Ni kawaida kwetu sisi wanadamu, pale ambapo tumekaa na mtu vizuri, tumeishi naye vizuri, tumesaidiana, tumeshirikishana, ametufundisha, ametusaidia mambo mengi. Anapokuwa anatangaza kwamba anaondoka au anahamia sehemu nyingine, lazima kuna mambo mawili huwa yanatokea ya lazima. Cha kwanza, lazima usifadhaike, lazima uumie. Hata kama sasa hivi tuna simu, tuna access nyingi za kuendelea kuwasiliana naye, lakini lazima tu utafadhaika, utaumia, kwa sababu ule ukaribu, jinsi mlivyokuwa pamoja hivi, hiyo inaisha, anakuwa mbali na wewe. Lakini jambo la pili, utataka kujua anaenda wapi na anaenda kufanya nini. Lazima utamuuliza anaenda kufanya nini, utataka kujua hili hivyo hivyo viweze kukujulisha, yani hivyo kwenye maswali hayo ndo unajua, je, kutakuwa na possibility za kuonana naye tena au atarudi tena? Ndio ujumbe mkubwa katika siku ya leo ya juma la tano la Pasaka. Ndo anapotuambia Yesu leo kwamba tusifadhaike kwenye huo wasiwasi. Anawaambia wanafunzi na anatuambia leo tusifadhaike. Lakini sio hivyo tu, anaendelea kutuonyesha kwamba kule anakoenda yeye ni njia, yeye ni ukweli na uzima wa kutufikisha kule anakoenda. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie hii sauti iseme na kila mmoja wetu, kutuondolea mfadhaiko, wasiwasi na mahangaiko, lakini pia tuweze kuitambua hii njia, tuweze kuutambua ukweli na tuweze kuupata uzima ambao ni kufika kwake kule anapoenda kutuandalia makao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ndugu zetu, Injili yetu ya leo kutoka Injili ya Yohane sura ya 14 ya kwanza hadi ya 12, tupate picha inayosema sisi tu waujaji au wapitaji katika dunia hii. Na utangulizi wangu ambao nimeweka katika sala ya utangulizi unamaanisha nini? Kwamba injili hii kabla hujaielewa vizuri, haya maneno ya tusifadhaike anayoanza nayo katika Injili, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu niaminini na mimi, nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Na yeye anatuambia huko anapoenda kutuandalia makao, ili sisi tulio wake ndipo tutakapokuja kukaa na yeye. Sasa haya maneno kwa nini anayesema? Ndio nilio utangulizi unasema kwamba yeye Yesu baada ya kukaa nao sana. Sasa ukirudi kwenye sura ya 13 ndo tunaona Yesu kwanza anaonyesha kwamba kuna mmoja wao atamsaliti. Lakini baada ya kuonyesha kwamba wanaomsaliti wanaanza kufadhaika, lakini anawaonyesha kwamba wakati wake wa kuondoka umefika. Na ndio maana Simoni Petro anamuuliza, Bwana, unakwenda wapi? Yesu anamjibu kwamba niendako mimi huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Kwa hiyo ndio hiyo hali ya mfadhaiko, wamekaa naye, wanafunzi amewafundisha, lakini hayo yote anayasema baada pia kuwaonyesha misingi ya kuja kuwafikisha kwenye haya maneno ambayo tunayaona katika Injili ya leo kwamba yeye ni ukweli, njia na uzima. Anawapa misingi, principle, conditions, kwamba anawapa amri kuu ya upendo kwa kuwaosha miguu na ya kutumikiana. Kwa hiyo baada ya hapo ndo akaja kuonyesha haya mazingira yote ya kwamba anaenda huko kuandalia makao. Sasa sisi tunafadhaika na mambo mangapi? Tunaweza tukajiuliza tunafadhaika na mambo mangapi? Tunapotafakari kwamba tukishajua, kwa sababu msingi mkubwa kama nilivyosema, leo nataka kila mtu tujue kwamba ni kweli sisi humu duniani, by the fact kwamba sisi ni Mkristo, kwamba mimi ni Mkristo, hapa tuko njiani tu, duniani sio nyumbani. Yaani alama ya Ukristo wako ni kukuonyesha kwamba sisi hapa ni mapito tu, tunaenda. Kwa hiyo hatupaswi kung'ang'ania, hatupaswi kufadhaika, hatupaswi kuwa na wasiwasi wote, tukijua kwamba Yesu ameshatuandalia makao. Na hayo makao ni kwa ajili yetu sisi wa Kristo. Na ndio maana anaonyesha kwamba kama amewaandalia wapagani, watu wa nje, je, sisi ambao tupo kwenye hii nafasi yake tusifadhaike kwenye nini? Duniani kuna mambo mengi, kuna shida nyingi, mambo ya familia, changamoto za kazi, ukosefu wa ajira, ugumu wa maisha, hali ya hewa kuwa ngumu, malezi kuwa magumu kwenye familia, mahusiano kuwa magumu, changamoto za kutoaminiana. Wakati mwingine labda wahudumu wa kanisani, viongozi wetu hawatuhudumii vizuri, hawatutendei haki. Kwenye jumuiya zetu kunakuwa na upendeleo, ubaguzi, viongozi wetu wanawapendelea watu fulani, watu wanajipendelea, wanatumia rasilimali vibaya. Tunajifunza kwanza kabla tujaenda kwenye Injili, kwenye somo la kwanza ambalo tumesikia kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaona walifanyaje baada ya kuona kwamba hii jumuiya imepata mshike mshike, kashikashi kidogo. Tunaambiwa kwamba Wao wenyewe walipresent taratibu shida kwa utaratibu na mitume wakawasikiliza, na ndio wanawawekea au mashemasi wa kuwasaidia baada ya kuona kwamba wajane wao wanadhulumiwa, watendewe haki. Kwa hiyo kumbe jambo la msingi sio tatizo. Matatizo haya sio shida. Shida ni jinsi gani ya kudili na haya matatizo. Yaani jinsi ya kujua approach nzuri. Na approach nzuri ndo kama hii ambayo Yesu anatufundisha leo kwamba tusifadhaike. Tufanye nini sasa? Baada ya kusema hayo, baada ya kuwa ameelezea kwamba mimi ninakoenda mnakujua, kwa sababu mimi niendako mwaijua njia. Tomasa anatokea, anamuuliza leo kwamba Bwana, sisi hatujui uendako, unatuambiaje kwamba twaijua njia? Yesu anamwambia kwamba ndo anakuja kutoa hili jibu sasa la kwamba mimi ndimi ukweli, mimi ndo njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwamba wangelimjua Baba tangu sasa wanamjua na Mwana. Sasa jibu hili analompa Tomaso, na huku ameshawaambia kwamba wasifadhaike, yote ni baada ya kuona kwamba wana doubt. Huyu Tomaso ana doubt, na baadaye atatokea Filipo. Anasema hatujui tu, au hatujui uendako, tutaijuaje njia? Kumbe hivi vitu kwa nini Yesu anasema kwamba wanavijua? Ili uweze kuelewa vizuri, turudi tena Injili ya Jumapili iliyopita. Katika Injili ya Jumapili iliyopita ya mchungaji mwema, alitoa sifa zake tatu. Sifa tatu zake na sifa tatu za kwetu. Akasema yeye ni mchungaji mwema, wakati sisi akitufananisha na kondoo. Sisi wale wote tunaomfuata anatuchunga. Sio mchungaji tu, ni mchungaji mwema. Alisema mchungaji mwema akijitofautisha kwamba kuna wachungaji wasio wema wanaokula kondoo, wanaowapoteza kondoo, wanaowatoa kwenye njia hii ambaye anatuambia yeye ni njia, ukweli na uzima. Kwa hiyo yeye akajihakikishia yeye ni mchungaji mwema ambaye yupo tayari kulichunga kundi lake vizuri na kulifikisha. Jambo la pili akasema yeye ni lango la zizi waendapo hawa kondoo. Kwamba tunapoenda yeye bado sio mchungaji tu, yeye ni lango ili tuweze kuingia kwenye kanisa, tuweze kuingia mbinguni. Yeye ndo mlango, ndo anayetufungulia. Maana yake ni nini? Sisi ni wapitaji tunaopita pale, sio wote watakaopita kwenye ule mlango. Lakini jambo la tatu alitoa sifa moja, akasema pia yeye ni mlinzi wa mlango ule. Akimaanisha nini? Kuna watu aidha watataka kuingia kule ambao hawastahili, hawataweza kuingia, ni mlinzi. Lakini pia ndo maana ameweka conditions huku, tukija kumaliza Injili ambayo utakuja kuona msingi mkubwa pia wa kuona kwamba kujithamini kwamba mimi ni muujaji katika dunia hii, ni point ya kujua kwamba haya yote yanahitajika na yafanyike kwa imani. Imani sio imani tu, imani thabiti. Kwa hiyo yeye ni mlinzi ili azuie pia kama sisi tumesha rotate kwenda njia ambayo sio sahihi, hataweza kuturuhusu kirahisi tuingie, kwa sababu tumemsaliti, tumekuwa kama huyu ambaye tumemsikia kabla ya Injili ya leo. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Hiki tunachokiona kwa Tomaso kwamba ajui njia ni sawasawa na mtu ambaye yuko nyumbani anapikiwa chakula na mke wake, anawekewa jikoni au mama au dada wa kazi. Unakuta huna maarifa ya kutafuta kile chakula ili ule, unakiacha chakula unaenda gengeni. Na ndo maana Yesu anasema kwamba yeye ni kweli, njia na uzima, kwa sababu yeye amekaa nao. Usipomjua yeye, ukimjua yeye umemjua Baba. Jambo jingine ambalo linafuata hapa, wasiwasi wetu, mahangaiko, ni Filipo anatokea baada ya hapa, anamuuliza kwamba Bwana, tuonyeshe Baba, yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa na wewe pamoja, nimekuwa nanyi siku nyingi, alafu unasemaje Filipo kwamba tuwaonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Unaona? Na sasa ndo anaweka hiyo point, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Msingi mkubwa wa siku ya leo, mwaliko wa leo uko hapo, usadiki ukishajua. Kwa hiyo hali hii ya Filipo, hali hii ya Tomaso na Filipo ni sisi tunazo wote. Mfano mwingine mzuri ni kwamba ni sawasawa Yesu anaweka hivi ili waweze kufika kwa Baba. Ameshasema yeye ukweli na njia na uzima. Ameonyesha kinachohitajika ni kusadiki, kuamini. Ni sawasawa na mgonjwa mmoja ambaye alienda kwa daktari akiwa anajisikia vibaya na anategemea kwenda kulazwa, kuchomwa masindano na madilipu mengi. Alipofika kwa daktari akaona, anamwambia unatumiaga maji? Ndio. Nenda Kunywa maji lita 1 asubuhi, lita 1 mchana, lita 1 jioni. Alipomwambia hivyo akasema sawa, hii haina shida. Akamwambia yeye ondoka. Akaanza kumwambia lakini hujanipa dawa. Akamwambia nimeshakwambia nenda unywe maji lita 1 asubuhi, lita 1 mchana, lita 1 jioni. Na akampatia maji kunywa muda huo huo. Kwa nini? Ni kwamba yeye aliona alitegemea kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo na hawa mitume ndio maana wanauliza Baba yuko wapi? Hali hii tunaipitia wengi, kama huyu mgonjwa ambaye amepewa dawa ambayo ni maji, yeye alitegemea masindano, alitegemea madripu. Na huu ndo wasiwasi wetu. Hii ndo hali tunayoipitia ndugu zangu wapendwa, ndo nayo tuondoa katika hii njia ya kwenda kwa Baba. Na hatimaye tunajikuta katika mahangaiko ya kutafuta dawa ya kweli, katika mahangaiko ya kuacha ukweli, tunapotea, hatutafika kule aendako. Kwa sababu kwa wiki iliyopita ameshatuambia wanaowafuata wale wachungaji wengine, wachungaji wale wengine ni wanyang'anyi, na kwenye zizi lake hawataingia, kwa sababu yeye ndo mlinzi wa huo mlango wa kwenda kwa Baba. Na makao haya tumetayarishwa kwa ajili yetu. Shida zetu ni hali ya kawaida. Sisi tupo kanisani, tuchukulie mfano mzuri, Ekaristi Takatifu Yesu aliyoitoa yeye mwenyewe ametuambia huu ni mwili wake kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na kwa ajili yetu. Je, leo tujiulize, unapopokea Ekaristi unajisikia kweli umempokea Yesu? Sasa hivi yamekuja mahangaiko makubwa kweli. Nimeona juzi watu wameshika kitu kama hostia, siwezi nikaita hostia, wanasema ni mkate na Ekaristi, na waamini wameenda huko. Waamini wa KKKT, waamini wa Anglikana, waamini mbaya zaidi ni Wakatoliki wameenda huko. Baba Askofu Ruwaichi amefundisha juzi vizuri, akasema hakuna kanisa lenye Ekaristi Takatifu. Maana yake hakuna kanisa lenye Yesu linalowapa watoto wake Yesu Kristo tofauti na kanisa Katoliki. Hivyo vingine vyote mnavyovitafuta ni kwa shida zenu wenyewe. Kwa maana nyingine mnatafuta mikate, mngetaka mngenunua sehemu nyingine mle kama mikate. Je, tunapoipokea Ekaristi tunayo conviction? Tunayo imani? Ipo sakramenti ya kitubio ambayo ni msamaha kutoka kwa Mungu. Tunapoenda kuungama na kuomba msamaha, tunaamini kweli tumesamehewa. Ndio mwaliko wa leo kwamba yeye ni njia, ukweli na uzima. Njia maana yake ni lango, ni kanisa. Kanisani tumeshaingia kwenye njia. Kwa maana nyingine, anaposema yeye ni njia, ukweli na uzima, Yesu sio njia tu, bali Yesu ni usafiri, chombo. Yesu ndo basi lenye uhakika. Kama tunavyosimama na kanisa, na Yesu unampata wapi? Katika kanisa hili. The church where salvation persists in its fullness, ndo kanisa Katoliki. Kanisa ambapo uokovu upo katika uhakika na utimilifu wote ni kwenye kanisa hili Katoliki, ambapo Yesu mwenyewe sio tu njia, ni chombo, ni basi ambalo lina uhakika kukubeba, kukutoa Dar es Salaam, kukufikisha Kampala bila kupata pancha, bila kukwama njiani, bila kuharibika na bila kuanguka. Ndio ukweli ambao tunaupata leo wapendwa. Kwa hiyo tujiulize leo, mimi naliona kanisa kama njia ya kunifikisha mbinguni? Ndio mwaliko tuige na kuamini kwamba nipo kwenye kanisa langu. Kwa maana nyingine ni kwamba tuachane na hii njia mara mbili. Tumeshapakwa mafuta ya Krisma, tumepakwa mafuta ya kipindi tunapewa kipaimara, tumefunga ndoa. Je, kwa nini tunahangaika tena kwenda kukanyaga mafuta na kufanya kufuru? Wapi kwenye Biblia uliona pameandikwa mafuta huwa yanakanyagwa? Tunaenda na mafuta ya mnazi tunapeleka kule, eti hao wakina wachungaji wanatubarikia, alafu tunakuja tunakanyaga, tunafanyaje? Jamani, ndio hiki kinachomhuzunisha leo Yesu. Na anasema sasa tusifadhaike, tusipokubali kwamba Yesu ni njia, tukakosa conviction, tutabaki na mahangaiko haya. Ndio hiyo, msifadhaike. Bila kumwamini Yesu, bila kuamini kanisa ulilochagua, tutaendelea kuwa na mafadhaiko hayo hayo. Jambo la mwisho wapendwa ni sasa tufanyeje? Tufanyeje sasa? Yesu ametuambia hapa, sadiki. Tusadiki kwamba yeye ni ukweli, kwamba na ndio maana anatuambia kwamba amini amini nawaambieni nyinyi, aniaminie mimi, kazi azifanyazo atafanya kubwa na kubwa zaidi. Lakini pia kwenye somo la pili ametudokezea leo Mtume Petro akituambiaje? Kwamba sisi tumeshakuwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wamiliki wa Mungu, ili mpate Kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ndugu zangu wapendwa, tumewekewa kila kitu, tumepewa kila samani. Cha kufanya kumbe ni ile sadiki, tusadiki kwamba Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni njia, Yesu Kristo ni ukweli. Kila siku tunasema yeye ni ukweli. Ukweli katika gani? Ukweli wa ule tunaoutafuta, tunaokimbia kwenda nje, yeye ndio ukweli wenyewe. Na ukweli tunaupata katika maandiko matakatifu, katika katekisimu Katoliki tunazofundishwa, na uzima tunaupata wapi? Katika Ekaristi Takatifu. Na Yesu Jumapili iliyopita, kuna uhusiano mkubwa sana katika somo la Jumapili iliyopita, Injili ya Jumapili iliyopita na leo. Alituambia yeye alikuja ili atupe uzima na uzima tele, sio uzima tu. Kwa hiyo leo mwaliko mkubwa, tuwe na conviction. Leo tujiulize, are we really convinced? Kwa mfano, padri tu anapofungua mikono na kusema Bwana awe nanyi, tunaamini kweli tu, are we convinced kwamba kweli kwenye misa Yesu anakuwa na sisi katika utimilifu wote? Kwa hiyo mwaliko wetu mkubwa, ndugu zangu wapendwa, ni kuwa na conviction tunavyovifanya kila tukio, kila kitu tulichowekewa katika kanisa, tukione kwamba ni muhimu. Tunapoambiwa Bwana awe nanyi, tuamini kwamba yuko na sisi. Tunapompokea Ekaristi, tuone kwamba yupo kweli. Tunapoenda kwenye kitubio, tuone kweli tumesamehewa. Tunapomuona Yesu padri pale nje, tuone kwamba huyu ndiye mchungaji ambaye anamwakilisha Kristo kuweza kutupeleka mbinguni. Tuache kukanyaga mguu mmoja mguu nje. Kwa maana nyingine tunaalikwa tuwe na imani thabiti, imani isiyoteteleka, imani isiyoyumbishwa yumbishwa, ya kujua kwamba nipo kwenye chombo salama, nipo kwenye kanisa salama, nipo kwenye ubatizo wa kweli, ubatizo ambao unanipeleka kwa Kristo. Maana yake ni nini? Tuishi yale tunayofundisha katika Waebrania sura ya 11, kwamba imani ni nini? Kwamba imani ni kuamini, kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia na kusadiki kabisa mambo tusiyo yaona. Tuishi imani hiyo, tuishi ubatizo wetu ili tuweze kuupata huo ukweli, tuweze kuishi kama njia, ukweli na uzima. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.